Unaweza kuwaita wafugaji ili ueleweke kirahisi, lakini usahihi ni waswagaji wa mifugo kwa sababu ya tabia zao za kuhamahama. Hawa wanatajwa kama tatizo kubwa hasa maeneo yenye hifadhi katika wilaya za Namtumbo na Tunduru mkoani Ruvuma. Wakiwa mkoani Mtwara kwenye mafunzo ya nyenzo ya kufanya tathmini shirikishi yani Community Scorecard kwa wadau wa hifadhi za maliasili kanda ya kusini yaliyoandaliwa na shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira WWF, baadhi ya maofisa wanyamapori kutoka wilaya za Namtumbo na Tunduru wanaeleza namna wanavyokabiliwa na matukio ya utekwaji na waswagaji hao wa mifugo.
Walichokifanya kitu cha kwanza walinyang'anya bunduki. Yaani walituteka wote. Wakanyang'anya bunduki zote mbili. Sasa hapa na dereva tumemwacha mbali. Pale ilichotokea askari mmoja akajificha akakimbia akaenda kumwambia dereva, huku bwana tumetekwa na wafugaji. Lakini bado tulitumia tu, yani ukiona umefikia katika hatua hiyo umetekwa, inabidi usitumie nguvu. Sisi hatukutumia nguvu kabisa, tulichokifanya ni yani tuliongea nao friendly. Sisi hatujakuja kuwafanya chochote, sisi tumekuja kukagua tu maeneo yetu. Yani tuliongea lugha ile ya kuwaaminisha kwamba sisi hatujakuja kufanya doria. Wakati huo yule askari baada ya kuwahi kule kwa dereva ilibidi wapige simu ofisini. Ofisini tukapigia FFU wapi Songea kwamba tumetekwa na tumenyang'anywa bunduki zote na zipo chini ya ulinzi na wao wanataka kufanya chochote, lakini tupo kwenye negotiation.
Kwa mfano hii ya jamaa wangu kina Juvi walivyotekwa, ingekuwa kuna mwananchi kapigwa kidogo, tayari ingekuwa mpaka viongozi wa siasa, madiwani wangeingilia kati, watu mbalimbali, ingeonekana kuna yani watu wa haki za binadamu wangeingia. Lakini kitendo kilichofanyika cha wataalamu cha unyanyasaji au udhalilishaji wala sio story na wala kikujulikana, ndio tunajua leo. Na hii imetokea misitu mingi. Kwa mfano Sauti Moja pale kuna watu walikwenda wakajeruhiwa, kapigwa mapanga, kamati ya ile ya maliasili.
Mwenyekiti wa kamati ya maliasili kijiji cha Kitanda wilayani Namtumbo, Abdurabi Nyoni, anaeleza namna baadhi ya viongozi wa vijiji wanavyochangia wasagaji wa mifugo kuvamia hifadhi.
Mimi nakuambia mfano huu kwa serikali iliyopita mwanzo walikuwa wanapiga fedha kule Kitanda za wafugaji, usifanye mchezo. Hivi unavyokuja kumwambia hapa ulipokaa hama amekuacha milioni, atatoka? Hatoki.
Nyenzo ya Community Scorecard yani CSC inatajwa kuwa ni ngeni kwenye sekta ya uhifadhi licha ya kutumika katika sekta zingine kama maji, elimu na afya katika kuiunganisha jamii na watoa maamuzi kwa lengo la kuondoa migogoro hasa inayohusisha waswagaji na jamii. Numani Amanzi, ofisa utafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI wilayani Kibaha, ni mwezeshaji kwenye mafunzo hayo. Anaeleza kwa nini WWF wameona umuhimu wa kutumia nyenzo ya CSC kwa wadau wa rasilimali za misitu.
Sasa kutumia nyenzo hii ya Community Scorecard ina lengo la kuwakutanisha hawa kwa pamoja waweze kujadili changamoto zilizopo na kuangalia namna gani wanaweza kutafuta majawabu ya pamoja ili kuboresha usimamizi wa maliasili kwenye ngazi za vijiji. Kwenye sekta ya uhifadhi wa maliasili ni njia ngeni kwa nchini kwetu, lakini WWF wana lengo la kuona kwamba hii njia inatumika pia katika kuhakikisha kwamba wahifadhi kwenye ngazi ya wilaya na wahifadhi kwenye ngazi ya jamii wanakutana pamoja, wanajadiliana changamoto zilizopo, wanatengeneza mikakati ya namna bora ya kwenda kutatua hizo changamoto na kuandaa mipango kazi ambayo itakwenda kutekelezwa kwa ajili ya kuimarisha uhifadhi kwenye ngazi ya vijiji.
Jumla ya washiriki 31 ambao ni wadau wa hifadhi za maliasili wakiwamo watoa huduma wa serikali ngazi za wilaya, jamii na mashirika yasiyo ya kiserikali wamekutanishwa pamoja na WWF kujengewa uwezo kwa muda wa siku 4.